To us to find out more.
Kenya's Gold.
Habari za wakati huu popote ulipo mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, kwa sababu tunakuhitaji, utasikiliza sana yale yote ambayo tutakudadavulia siku ya leo. Sogoa sogoa nasi kadi tamati tufike tamati. Kuna mengi ambayo tutakuwa tumekuandalia kabisa. Kwako ni kuketi kitako taratibu, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Kwenye kiwambo hiki utagundua kwamba kuna maandishi ambayo yameandikwa kuhusiana na kile tunaita uzalishaji, ufugaji wa nguruwe. Inakuwaje wewe? Soma kabisa, fahamu fika kwamba nguruwe mara nyingi tumekufahamisha kwamba anatoka familia ya mnyama tunamwita warthog, kumaanisha kwamba usipomtunza sana meno yake yatachipuka nje, kumaanisha anapozaliwa huyu nguruwe meno yake ni manane. Meno ya juu ni manne, ya chini ni manne. Basi yule mkulima ambaye ni mtaalam anajua kwamba anafaa kung'ata yale meno nguruwe akiwa na siku 3. Basi kuna nini katika utatu wa nguruwe? Umesikiliza kwamba huyu nguruwe ana siku 115 ya kupakata mimba, kumaanisha kwamba ni miezi mitatu, wiki 3, siku 3, na kuna fununu kwamba uking'ofua mnofu wa nguruwe unaweza hudumu kwa siku 3 ili umalize nyama yake yote. Itakuwa ni raha kabisa, kwa sababu hapa kuna fahamu nyingi tunatafuta sana upate kuelewa inakuwaje kuhusiana na nguruwe. Vile vile tutakufahamisha kwamba kuna safari ya kumtunza yule nguruwe ambaye anapakata mimba, utamlisha na nini, na huyu nguruwe kwa hakika anafaa aendelee namna gani katika shamba lake, atahitaji maji ya aina gani, na vile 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 vyakula ambavyo vipo katika shamba lako ni vya aina gani. Mara nyingi sote tunakwepa kile tunaita uvundo katika shamba. Nguruwe watu wamemtambua kwamba ni mnyama mchafu, lakini si kweli, kwa sababu katika kipindi hiki tunajaribu sana kukwepa kile tunaita dhana potovu au stereotype kwamba nguruwe ni mnyama aliye na usafi wa hali ya juu. Ni kwako inakutegemea namna unatunza kule shambani. Angalia pia katika kiwambo hiki tayari utagundua kwamba kutakuwepo na kung'ofua mnofu tunaita bacon. Tunatengeneza namna gani? Itakuwa ni raha sana. Kipindi hiki utapata nafasi ya kusoma kwa takriban dakika 60 uchambuzi makala ya kilimo kupitia kipindi hiki. Vile vile tutakuwa na safari katika awamu ya pili ya kipindi hii. Awamu ya kwanza ni kusoma kuhusiana na utunzaji wa nguruwe ambaye amepakata mimba. Yule ndume akiwa mmoja katika shamba, je, anaruhusiwa kumkwea yule nguruwe wa kike na ampitishie manii au madhii kwa njia gani? Basi soma na mimi kabisa, kwa sababu tunakuenzi na tunakupenda sana kama mtazamaji na vile vile mwanafunzi wetu. Kisimbuzi chako salia runinga Citizen, kiwambo vile vile papo hapo, kwa sababu tunakuenzi na tunajua kwamba kesho utakuwa mahafali katika mahafali ambayo tutakupitisha wewe kama mwanafunzi tajika taifa la Kenya. Jina langu ni Emmanuel Terer, naamini kwamba utasoma sana kadi tamarafiki tamati. Tutazama makala ya kwanza kuhusiana na siku 115 ya nguruwe aliye na mimba. Tuende kazi.
Welcome, welcome, welcome to our feature today, and I'm here with pigs. Now, this mother here gave birth to these adorable tiny piglets 3 days ago, and we do want to learn so much in our feature today about how mothers behave, how do we take care of mothers when they are pregnant, and also the aftercare when they give birth to their piglets. That and more will be answered in this gold feature starting now. Derek, please start by introducing yourself na pia utuambie hii passion ya kukuwa mkulima wa nguruwe ulitoa wapi na ulikuwa miaka mingapi wakati ulikuwa unaanza?
So, asante sana. Mimi kwa majina ni yangu venye umesema naitwa Derek. Nafanya kazi katika hii shamba ya nguruwe.
Na kile ambacho kilifanya nikapenda kazi ya nguruwe ni kwamba nguruwe ni nzuri na nguruwe inaweza kunipesa haraka haraka. So nguruwe tena ina depend venye you start. So mimi niliona the best way of nguruwe inaweza kupeni pesa haraka haraka, ndio maana nikasema ni specialize kwa hiyo. Yes.
Inakupatia pesa haraka haraka.
Ita depend na ni muda mchache.
Talk to us about the breeds ambao mko nao hapa.
Hapa kwa hii farm tuko na breed mbili, kuna large weight na kuna Duroc.
Kwa ule mtu ambaye anataka kuelewa large weight ni gani, Duroc ni gani, unaweza sema physical characteristics zao tofauti kwa wapi?
Kwanza ni large weight, kuna unaweza ona physically, unaweza ona urefu. In terms of color ni white. Duroc kuna ya white, kuna brown, kuna black, so but ni fupi in terms of urefu.
Kuna huyo mwenye tumeona kuna madoa madoa, huyo ni breed gani?
Hao ni Duroc.
Right. Now we want to talk about mothers. Now umekuwa ukiwaangalia for a long time. Before we even get into the specifics, kuna wale wanyama utaambiwa huyu ako na good mothering qualities, huyu mwingine ni kama hana good mothering qualities. For pigs, what is their state of mothering?
Kuna mama mwingine ya kwamba ukimwangalia hivi hata ukisonga hapo ni mkali. Hii ina ishara kwamba huyu anaweza lea ama huyu akose kulea. Sasa wakati unapoona kama amefika kiwango fulani, pia kama ndume na uone anaweza saviwa, hata ukimwona kulea kwake itadepend venye ataanza udogo venye ako.
When it comes to serving, unamserve akiwa na miezi mingapi, kilo pia ni ngapi, ni nini utaangalia yenye itakwambia this one is ready?
Yes. Akitaka kusaviwa tunaangalia akifika 7 months na aka above 65 kg kilo. Na kona hizo matiti ziko around, huku ukiangalia ni 7, ukiangalia ni 7, sasa ni 14. Huyo ukimwona, alafu ukiangalia kama unaona ako ni hit, unaweza ona na huku nyuma ana weight. Yes.
Ndio ujue ako on heat. What are those characters that you're going to see from your pig? Alafu wanaoneshanga hiyo character kwa muda wa siku ngapi ama how many hours? How does it work for pigs?
Ya kwanza utaona ni kupandia zingine, ama kama ako peke yake utaona hayuko comfortable, unaona anapanda kwa mbao, so hapo uta identify useme huyu ako on heat.
Na anaoneshanga hizo characters for how long?
Yes. For 1 week. 1 week ikisha, then utamwongojea 21 days. Yes.
Na ndo uhakikishe wewe kama mtu ambaye anaangalia hawa wanyama, we ni mkulima wa nguruwe, usimiss hiyo period. What do you do ndo uhakikishe you're right on time when they're on heat?
Kama unataka mothers, imefika wakati unataka kuwachagua, so unaweza pata kwamba you have less ndume for example, then alafu sasa uko kwa wawili, so you can't serve two masters at a go. So utaongoja siku 3, mpe huyu amsaviwe. Sasa kwa wiki, kwa siku anasaviwa mara 3 ama sofa mara ina depend na energy ya ndume. So ni asubuhi hapo saa 5, saa 9 na jioni 4 times. So utampea siku 3. Lakini kwa hiyo nini utaona kwamba on time bado haijafika, imeenda sana, so utabidi umefanya nini, umeongoja mpaka hiyo siku nyingine 21, juu ikipita still bado itakuwa imeisha nguvu, haitataka tena. Yes. So kike moja anasaviwa in 2-3 days.
3 days.
3 days atakuwa ako full.
No.
So confirmation itakuwa utahesabu kuanzia kama ni leo, utahesabu 21 days ukimpea kama baada ya siku 3. Iwapo hautakuwa any sign yoyote ya kwamba iko inataka ina weight ama ina nini valve huku nyuma, basi itakuwa iko sawa, iko sawa, iko sawa. Sasa hapo hivyo ndio unachukua tarehe unaanza kuhesabia 115 days, 3 months, 3 weeks, 3 days.
Alright.
Yes.
Na hii ndume moja ikisha patiwa huu mwanamke this pig for 3 days, akimalizana na huyo you can bring now another pig to
Yes. Yes. So you can have a space, ukampea siku moja at least yafani
apumzike, usimletee back to back to back.
apumzike back to back.
Aha.
Yes. In terms of sasa hata kuwa na watoto wengi juu still ame produce nini.
So
Sasa akimpea to relax then at again. Yes.
All right. So umesema after those 3 days utangoja 21 days ufanye confirmation.
21 confirmation sasa.
Aha. Ebu explain for us your confirmation, what and what do you need to look out for ndo uhakikishe now we are good, huyu ako sawa, the serving worked, now we just wait for the babies.
Yes. So wakati umemaliza kusaviwa, umempea kama 21, unampea kama akae, kama ni wawili wakae pa wawili, na umemaki huyu na kwamba huyu Huyu ndio msafu tarehe fulani, huyu tarehe fulani. So wakati unafika 21 unaona ako sawa. So unaanza kumkeep hiyo chakula, kama ni chakula usimisi asimisi, ni hiyo kiwango yake tu. 1 kg asubuhi, 2 kg, 1 kg ya saa 7, alafu jioni 2 kg. So per day anakula 3 kg. So utaangalia mpaka hiyo 115 days. Ikifika hapo inaweza kuwa plus 1 minus 1, still bado inaweza fanya. Yes.
So now when the pig is pregnant, niambie the special care yenye unafanya, kwa sababu unajua akiwa na mimba you don't take care of it the same way as when it wasn't.
Yes. Yes. Yes.
So hiyo special care ambayo unapatia pig wakati wako na mimba ni kama nini na nini?
Special care, there is no special care. The only way that ukanaweza fanya ni kuavoid kuweka kwa any disturbance. For example, uchukue kama wakike wengine uweke hapo. So ita lead wafanye abortion. So the best way unamweka peke yake, kama ni wawili wamezoeana wabaki wawili. Hivyo hivyo. Once ikiona imebaki 2 days, then unaweza mwacha peke yake. Sasa hiyo ndio best way you can do. Yes.
So ukiongeza mwingine na huyo mwingine ako na mimba pia kutakuwa na shida.
Yes, kuna hiyo disturbance, hakuna mwenye utulivu kuzoeana.
Alafu anakaa na mimba for how long?
3 months, 3 weeks, 3 days. Total 115 days. Yes.
Na wakati wa kuzaa, what are those things? Hiyo labor period inakaaje? Anazaa mwenyewe or do you need special help? Does a vet come? Anasaidia na process? Tuelezee hiyo wakati wa kuzaa ya pig, how it looks like.
So depends na it is the first time kuzaa, so tutaipiga sindano. So lakini utakuwa tu hapo in case vitu ikuwe mbaya, you will help. Yes, but we have some, kuna sindano tu huwa tunaipiga so that inaweza fungua hiyo valve. Lakini asubuhi itakuwa comfortable as usual. Itakuwa ni kuamka, kukaa, kulala, so hiyo pain itakuwa ina feel. So long lasting itatulia tu chini, then itaanza ku give birth.
Umesema kama it's the first time mtadunga sindano.
Yes.
Na kama ni
Even if it is the first time, kuna ingine it is the first time but itakuja na mashida zake. So the best way is to open the valve. So kuna inject, kuna sindano utaidunga.
Na kama ni the second, the third time?
Yes. For your best to kufunguka valve, utaidunga sindano valve.
Okay. All right. And then after that itazaa tu yenyewe.
Yes. Itazaa yenyewe. Yes.
Utapata kama piglets wangapi? Normally how many do you get?
From if it's the first time guilty, it is unaweza pata kuna ingine inaweza hata za 5, 8, lakini the best way huwa inakuja 10 and above. Yes.
Alright, so kuna kitu umesema hapo, gilt, eh? Kuna mtu hata ajui kama hiyo ni breed mpya umeintroduce. Please help us understand gilt ni nini?
Gilt ni ile ambayo ijaizaa ni mara ya kwanza. Yes, imetoka kwa pocus.
So now after amezaliwa, what happens to the mother? Is there anything special you do for it at that time after we have our piglets?
So after imezaa unaweka sawdust so that isikuwe baridi kwa floor. So after hapo then mother ina relax, then watoto wataanza kunyonya pole pole.
Na success rate huwa inakaaje?
Yes.
Do we get mortalities ama wote wana survive? How does it look like for pigs?
Huwa ina survive the way it is. After hapo tunahesabu 3 days. 3 days tunaidunga sindano for ironing. Ironing. So and then tunakata mkia.
Once amezaa, atakuwa ready to be served again after how long?
After amezaa within 1 month, 1 month hiyo ni itakuwa ni 30 days. So atatolewa watoto within 10 days apumzike. Once akipumzika then hiyo ni itakuwa ni 40 days, 40 days hiyo ni 3 month, 1 month 10 days. So within 10 days utakuwa unamleta ndume hapo so that anaweza heat. So within 2 months venye amezaa plus na two, for the next kama 20 days, so ni two, itakuwa 2 months total, in total 2 months. Itakuwa ako sawa, anaweza servia ako sawa sasa.
Alright.
Yes.
Na kuwean ndo utoe watoto hapo waache ku breastfeed.
Yes.
That is done after how long?
1 month.
One month.
Yes.
Alright.
Yes.
Tuambie about the hygiene standards ambazo unafaa kuangalia when you're taking care of the mothers.
Mothers unamwangalia in terms of body. Ukiona ya kwamba body yake amenyonywa sana in terms of hygiene, so unampea some time so that I can recover the body. Yes, na I create tu kama ni room yake at least arudishe bure. Ukimweka katika mazingira ya kwamba unamuongeza wamama wengine, itabidi amefanya nini bado hata in fact hata heat.
In terms of nini kuheat ndio mserviwe juu bado body recovering iko bure.
Na hali ya usafi ambayo unafaa kuangalia ukiwa hapo mahali wanaishi, usafi yao inakaaje?
Usafi kama kawaida, asubuhi usafi una make sure penye amelala ni kusafi.
Good. Kwa hivyo kwa yule kijana ambaye anakutizama saizi na anataka kuingia katika masuala ya kuweka nguruwe, unaweza mwambia aje?
Nguruwe ni nzuri, nguruwe ni kazi ambayo unajitolea na ni kazi ambayo inahitaji umakinifu kwa kazi juu, kwa sababu itaki uende huku na huku. The more you unaenda kutembea, the more inataka more concentration. All of on concentration.
Thank you so much for teaching us about the mothers. All right.
Okay, karibu.
Thank you also for allowing us into your farm. And that has been our conversation, learning so much about the characters of mothers in pig farming. But keep it Kenya's Gold, because Kamakawa, we will take you across the entire value chain.
Mzalishaji wangu anaitwa Lois Makato ameuliza manii na madhii na vile vile uchu wa ashiki unamaanisha nini kwa Kiswahili? Bila shaka tupo darasani vile vile kuhusiana na hilo, ni kufunze kwamba wakati nguruwe yupo on heat tunasema yupo na uchu wa ashiki, na vile vile wakati tunasema kwamba anapokezwa mbegu tunaita manii, ile sperm, na vile vile semen tunaita madhii. Bila shaka ni raha sana kusoma kutoka kwetu sisi hapa ni darasani bila wasiwasi. Kalamu yako karatasi, andika, tekeleza baadaye. Umesikiliza yule mkulima akitaja kwamba manufaa makubwa yanatokana na nguruwe ni wakati unaogundua kwamba unaweza kwenda sokoni haraka sana, miezi 3, siku 115 pekee, na tayari utakuwa umepata yule kivinimbi amezaliwa tayari, yupo safarini sasa kuwa analelewa kule shambani na baadaye atahawilishwa kwenda sokoni baada ya kuhudumu. Na vile vile ametaja kitu kikubwa kwamba ukitaka kutofautisha large white na Duroc, angalia rangi, kuna madoadoa kwa yule Duroc, na vile vile large white ni mrefu, na bila shaka yeye anakuza wote katika shamba lake kubwa sana. Ni kusoma kutoka kipindi hiki bila wasiwasi. Mtazamaji, tunakuenzi wewe kwa sababu unatupenda na naamini kwamba kila kitu kitakwenda shwari kabisa. Wakati huu sasa ni mwafaka kwetu kuchukua kile tunaita mapumziko kidunya. Tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote. Hapa ni Darasani, shikilia kidubwashi chako kisalie runinga ya Citizen kwenye kisumbuzi bila wasiwasi. Tuende mapumzikoni.